Nikushukuru sana kunipa muda huu mfupi na mimi nichangie katika hii Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza, wametoa pongezi zao nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, na mimi bila kupoteza muda nawapongeza sana kwa kazi nzuri wanayofanya, na kwa kweli na mimi nawakaribisha jimboni kwangu ili tuweze kutembelea vivutio vipya vya utalii, na kama waziri hutakuwa na nafasi basi naweza kwenda na naibu waziri, na kwa sababu kule barabara ni mbovu, wakati mwingine tunaweza tukalala huko huko kutokana na ubovu wa barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, kama wizara zitachukua ushauri japo nusu tu wa waheshimiwa wabunge, zitakuja na kitu kizuri sana. Wabunge wameshauri kwa ufasaha na kwa ufundi mkubwa sana. Wasiwasi wangu tusije kuwa tunatwanga maji kwenye kinu, mnayachukua hapo lakini hamwendi kuyafanyia kazi. Hebu tujifundishe kufanyia kazi ushauri wa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ukija kwenye vivutio vipya, tuna tatizo la kugundua na kuvivumbua vivutio vipya vya utalii. Hapa Dodoma mjini kuna katikati ya Tanzania wameweka pale jiwe na wameweka alama pale. Hakuna shughuli zozote za utalii zinaendelea pale. Lakini pale tungeweza kujenga mahoteli, tungeweza kupika vyakula vya makabila yote ya Tanzania. Mtu akitembea hapa anaenda anatalii katikati ya nchi ya Tanzania. Lakini hatuvumbui. Ukisikia jina la Dodoma, kuna mahali tembo alizama hapa karibu na St. John. Ndio Mgogo akasema nembo ya Dodoma ikaanza Dodoma, mzungu akashindwa kutamka. Hakuna shughuli zozote zinafanyika pale. Lakini nenda katika jimbo la Kibakwe hapo Pwaga, kuna ndege ambao dunia nzima hawapo, wako kwa Simbachawene. Tena Simbachawene ni rafiki yako mkubwa, lakini hajawahi kukukaribisha ukaangalie. Kwa hiyo ningeshauri tuendelee kuvumbua vivutio vipya vya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga uwanja mkubwa wa ndege hapa Msalato. Hivi mtalii atashuka Msalato aende Iringa kilomita 274, alafu ndo akaende kuzitafuta tena kilomita 160 na kitu, wakati tuna barabara kati hapa ambayo ukitoka hapa unaenda Mpunguzi, ukitoka Mpunguzi unaenda Mwitikila, ukitoka Mwitikila unaenda Nagulo, ukitoka Nagulo unaenda Huzi, ukitoka Huzi unaenda Manda, unavuka mto Kizigo, tayari umeshaingia Ruaha National Park kwa kilomita 125 tu. Baada ya kutembea kilomita 300 ukikatiza njia ya kati unafika kwenye maeneo ya utalii kwa urahisi zaidi. Tuimarishe. Kwa hiyo si lazima watalii wazunguke mbali makilomita mingi wanaenda kutafuta wanyama, wakati ukikatiza hapa katikati unafika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna vivutio vingi sana. Ukija kwenye jimbo langu mimi kuna mapango yako hapo kata ya Ilolo. Ukitembea hapo unaenda unakuta mapango mazuri. Watu wanaenda pale wakati mwingine wanaomba na mvua inanyesha hapo hapo, hata kama jua ni kali. Kuna jiwe moja kubwa sana liko Mloda pale. Nawakaribisha mwende mkaangalie, kuna vivutio vingi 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 vinaweza kutusaidia nchi hii kusonga mbele. Lakini kuna kitu kimoja nataka nishauri hapa. Swala sio kwamba wanyamapori wameongezeka kuvamia mashamba yetu. Hapana, si tunachoshauri kingine ni uharaka wa kuwafukuza. Mnyama anaingia anashinda humu analala mpaka siku tatu. Hivi tunasema eti oh, hakuna silaha, hakuna watu hawawahi. Mbona bunge linawahi hapa Tanzania? Bunge halijawahi kuchelewa Mheshimiwa Naibu Spika. Saa 3 kamili limeanza. Mbona bunge halichelewi? Kwa hiyo taasisi kubwa kama hii lazima tuipongeze Mheshimiwa Spika. Hakuna siku bunge limechelewa hata dakika moja. Bunge ni saa 3 kamili kila siku na saa 3 kamili bunge liko hewani. Mbona sisi tunawahi? Taasisi zingine za serikali zinashindwa wapi? Tumewafundisha vijana ulinzi shirikishi. Hivi kwa nini wale vijana tuliowafundisha ulinzi shirikishi kwenye kila kijiji, kama pale Ilangali wako vijana wazuri sana, Manda kuna vijana wazuri sana, ukienda Chinugulu kuna vijana wazuri sana, wamefundishwa na nyie. Kwa nini wale vijana wasipewe silaha ili wawafukuze wanyama wakifika? Mnawaaminije kuingia mpaka hadi kwenye hifadhi wawafukuze majangili, lakini hamwaamini kwenye kulinda mali zao? Kila kijiji kingeweza kununua silaha, sio tuseme kwamba wanaua wanyama, wazitumie kufukuza wanyama, kwa sababu mmewaelimisha nyie, na askari mlionao nyie ni wachache. Wale ambao tumeshawafundisha tuwafundishe vile vile kujilinda, kwa sababu kujilinda ni haki ya mtu. Mbona jambazi akiingia ndani mtu anamuua jamani, na wala hashtakiwi na mtu yoyote? Sasa tembo anaingiaje kwenye shamba la mtu, anakula anamaliza, anakula anamaliza, tunakuja hapa tunajadili habari ya kifuta machozi, kifuta jasho, wakati tungesema vijiji vyote vinavyopakana na wanyamapori na ambavyo vimesajiliwa, kila kijiji kimiliki silaha kwa ajili ya kufukuza wanyama hatari wanapoingia. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.